Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Tunafahamu mwaka huu 2023 ulikuwa mwaka mzuri sana kwa Fadhili Majiha, bondia huyu wa ngumi za kulipwa kutoka taifa la Tanzania, ambapo ameweza kuvunja rekodi ambayo aliweza kuiweka Hassan Mwakinyo miaka ya nyuma kidogo. Kwa hiyo Fadhili Majiha kwa mwaka huu 2023 ameenda kutengeneza rekodi ambayo imemfanya kuwa top licha ya Hassan Mwakinyo miaka ya nyuma kuweza kufikia rekodi hizo. Fadhili Majiha, cha kwanza ambacho kiliweza kumtengenezea rekodi kubwa ni baada ya kushinda pambano lake la mwisho dhidi ya bondia Bongani Mahlangu, bondia huyo kutoka Afrika Kusini, pambano ambalo lilipigwa tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka huu 2023 pale PTA 77 Dar es Salaam, na tukamshuhudia Fadhili Majiha akishinda kwa point, ushindi ambao uliweza kumweka kwenye nafasi nzuri kidunia, ambapo aliweza kusogea na kuwa bondia mwenye nyota 4.5, lakini pia akiwa nafasi ya 7 kidunia kwenye uzito wa bantam kati ya mabondia 1033. Lakini rekodi hiyo hiyo ikawa imeweza kumtawaza sasa kuwa nafasi ya kwanza taifa la Tanzania kati ya mabondia 55 kwenye division ya bantam. Hili lilikuwa fanikio la kwanza la kumshinda Hassan Mwakinyo. Hassan Mwakinyo mwaka 2018 baada ya kumchapa Sam Gigton aliweza kusogea kuwa nafasi ya 14 kidunia, lakini pia aliweza kushika nafasi ya kwanza katika taifa la Tanzania huku akiwa bondia ambaye amefika nyota 4. Kwa hiyo fanikio la kwanza la Fadhili Majiha lilikuwa hilo, kuweza kuvunja rekodi ya Hassan Mwakinyo kwenye nyota, kufikisha nyota 4.5, wakati wa Hassan Mwakinyo alikuwa na nyota 4. Rekodi ya pili ya bondia Fadhili Majiha ilikuwa ni hii ya kuweza kutoa mkanda wa WBC Africa. Yes, WBC Africa aliweza kutoa taji hili dhidi ya Bongani Mahlangu. Kwa hiyo ilikuwa ni faida double double kwenye mchezo ambao aliweza kukutana na Bongani Mahlangu. Lakini pia rekodi yake kwa mwaka huu 2023 aliweza kucheza pia mwezi wa 9 tarehe 30 dhidi ya bondia Renz Lozia, pambano ambalo lilipigwa Mwanza. Fadhili Majiha alibahatika kuweza kuibuka na ubingwa wa UBO kwenye vacant ya Bantam. Kwa hiyo ni mwaka ambao ulikuwa na mafanikio makubwa sana kwa Fadhili Majiha, na akawa ameshindanishwa sasa na Hassan Mwakinyo baada ya kupata matokeo kama haya na kuweza kupata mafanikio makubwa kwenye mchezo wake wa masumbwi. Watu sasa wamekuja kuibua pia hoja kwa mara ya pili ya kumuingiza tena Hassan Mwakinyo kwenye revo hizi baada ya Fadhili Majiha kuingia kwenye rekodi sasa ya kuweza kuwa bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania ambaye amekuwa na viwango vya kuchezea mkanda wa dunia wa WBC kwenye uzani wa Super Bantam. Kwa hiyo yeye yuko kwenye Bantam lakini amesogea mpaka kwenye nafasi ya kuchezea mkanda wa dunia kwenye level za Super Bantam kilogramu 55. Kwa hiyo baada ya rekodi hizi za Fadhili Majiha, watu wakawa wamesema mbona hakuna bondia yoyote ambaye aliweza kujitokeza na akamsifia Fadhili Majiha kwa rekodi hizi ambazo amezitengeneza. Watu wanajiuliza nini ambacho kinaendelea miongoni mwa mabondia wengine. Je, wana uhasama au imekuwaje? Lakini watu wakafika mbali zaidi wakasema, kwa mfano rekodi ya kuwa na nyota 4.5 manake amevunja rekodi ya Hassan Mwakinyo. Kwa nini Hassan Mwakinyo ameshindwa kuzungumza chochote kwenye ushindi na rekodi ya Fadhili Majiha? Kwa hiyo maswali yakawa hivyo kwa wadau, wakawa wanajiuliza nini ambacho kimepelekea mabondia hawa kubwa ndani ya taifa la Tanzania kukaa kimya na kuto kumsifia Fadhili Majiha kwa hiki ambacho amekifanya. Basi wengine wakawa wamejitokeza wakawa wametoa maoni mbalimbali. Wengine wanasema mabondia wa Tanzania wamekuwa na wivu sana kwa sababu wameona kijana amefanikiwa wanashindwa kuweza kumpa sifa zake. Lakini wengine wakasema kwa Hassan Mwakinyo hawezi kumpongeza kwa sababu bado hajafikia level za kucheza na Hassan Mwakinyo. Kuwa na nyota 4.5, wengine wanasema sio hoja kwa sababu Fadhili Majiha hajacheza na mabondia wakali zaidi ya wale ambao wamekutana nao Hassan Mwakinyo. Kwa hiyo mjadala umekuwa mkubwa sana, lakini swali kubwa limekuja, kwa nini mabondia wengi wa taifa la Tanzania wameshindwa kumpa pongezi Fadhili Majiha kwa rekodi hizi ambazo amezitengeneza? Majiha kwa sasa ni bondia nambari 1 katika taifa la Tanzania, ni bondia ambaye anashika rekodi hiyo baada ya kuwa bondia mwenye nyota 4.5, lakini kidunia anashika nafasi ya 7 kati ya bondia 1033 katika taifa la Tanzania. Kwenye division ya Bantam anashika nafasi ya kwanza kati ya bondia 55. Ni bondia ambaye mpaka hivi sasa amecheza mapambano 50 akiwa ameshinda 32, amepoteza 14 na kutoa sare mapambano 4. Na ni bondia ambaye anashika rekodi nzuri ya kuto kupoteza mchezo wowote tangu mwaka 2020 Mpaka mwaka huu 2023 akiwa amebahatika kucheza jumla ya mapambano 7, na kwenye haya mapambano 7 ambayo amecheza, pambano la nje ya ardhi ya Tanzania lilikuwa ni pambano moja ambalo alipata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia Harvey Hani, pambano ambalo lilicheza tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka 2021. Kwenye pambano hili Majiha aliweza kushinda kwa ushindi wa technical knockout. Tangu mwaka 2020 mpaka 23 kwenye michezo hii 7 ambayo amepata nafasi ya kucheza, mapambano mawili ndio aliweza kupata nafasi ya kushinda kwa ushindi wa technical knockout, na mengine yote ambayo yamebaki aliweza kushinda kwa ushindi wa point. Huyo ndio Fadhili Majiha ambaye anashindanishwa na Hassan Mwakinyo ambaye kwa sasa amesogea baada ya kuwa na nyota 2, kwa sasa ana nyota 2.5 kwenye division ya Super Welter, akiwa bondia ambaye anashika nafasi ya 106 kati ya bondia 1919 kwenye division ya Super Welter. Kwa Tanzania anashika nafasi ya kwanza kati ya bondia 27. Ni bondia ambaye amecheza jumla ya mapambano 24, ameshinda 21, amepoteza matatu akiwa hana sare hata moja. Yes, swali ni kwamba je, kwa mafanikio yote ambayo amefika Fadhili Majiha, tumeona baadhi ya viongozi wakimpongeza kwa hatua aliyofikia, lakini hatujaona Hassan Mwakinyo akizungumza chochote, lakini pia hata mabondia wengine hatujaona ambaye amezungumza chochote kuhusiana na rekodi ambazo amevunja Fadhili Majiha. Wewe kwa upande wako unadhani kwa nini Fadhili Majiha hajapewa maua yake na mabondia wengine? Tukutane hapo kwenye comment.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.